Na leo tupo na mshikaji wetu DJ7 kutokea pale Konde Gang, shielewa La Familia. Hakuna kitu kinaharibika mzee wangu. Napenda sana move yako, yani nasema hivyo kwa sababu naona ni tofauti kidogo na DJs wengine ambao wapo Tanzania ambao wanafanya pia kama wewe. Kama mpo ni wachache sana ambao mna hiyo power ya kuwa na miradi mikubwa kama hii kila siku, na miradi tena inaenda.
Yeah. Yeah, ni namshukuru Mungu of course. It's a energy lakini ni kazi ngumu. Oh, kuna nani intro moja Mwana alisema ni kazi ngumu lakini lazima uifanye. Nadhani kwenye bado nipo nipo, si ndio?
Okay?
Yes, so ni kazi ngumu lakini lazima tuifanye kwa sababu tunaupenda mziki. Hatutaki tu kubaki kuwa ma DJ ambao wanapiga ngoma wanaenda nyumbani kulala, tunataka kuwa wafanya biashara wao mziki wenyewe. So ndio maana tunajaribu kuinvest chochote tulicho nacho, tunatumia akili zetu, nguvu na muda kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu pia. Yeah.
Mara ya mwisho tumekaa hapa tulizungumza kuhusiana na watu kama watano hivi ambao wapo kwenye album.
Yeah.
Leo tuendelee kwa sababu tayari imeshatoka. Ngoma ambayo tumeicheza tumemwona J Wills na Jovio.
Yeah.
Hao ni wawili. Ni wangapi ambao tuko nao wasanii ambao umewashirikisha kwenye album? Ina ngoma ngapi?
Album ina ngoma 14. Tuna 20 plus artist kwenye project moja. Kuna Harmonize, kuna Skales, kuna J Wiz na Jovial, kuna Singer kutoka Nigeria pamoja na Bruce Melodie kutoka Rwanda pale.
Okay.
Kuna msanii anaitwa Soti kutoka Nigeria, kuna Young S kutoka Nigeria, kuna Fina kutoka hapa Bongo, kuna Spice Diana kutoka Uganda, kuna Maudi Elka kutoka France, tuna Ibra kutoka Konde Gang, tuna Dayo kutoka hapa hapa Bongo, kuna Lord Music, kuna Mr Blue, kuna Country Boy Kangwizi, kuna P Mawenge, kuna Malisa, kuna Leon Lee kutoka South Africa pia. So that's the package. Let Love Lead, yeah man.
Nice. Nice.
Nimeipenda hiyo package vizuri kabisa, lakini kuna kitu kimoja tu nimekiona hapa. Kwa wanamuziki wa Kitanzania, mwanamke amekuwa ni mmoja tu, Fina.
Kuna Malisa pia.
Ah, okay.
Yes. Nilijaribu nyimbo ambayo kuna wasanii pia unaweza ukawa unataka kitu mfanye kwa huo muda, lakini yeye pia akawa na project zake.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaona kwamba na in music ni kama sheria ambayo haiko rasmi, lakini kwenye music we don't push too much, yani hautakiwi kutumia sana nguvu kufanya kitu. Yani kama unataka mfanye ngoma, ukimrequest mtu akikwambia na ratiba yake, usiseme ah, hamna bwana, unajua yani isiwe hivyo, yani kwa sababu mziki hautakuja kupata mziki mzuri. Ndio, yani mziki inabidi iwe let's do it, let's do it. So pamoja nyinyi wote mnakuwa mna energy, mna vibe, mnashirikishana mawazo na jambo linaenda haraka haraka na linakamilika.
Okay.
Ukitumia too much energy, mtu anaweza akaamua kufanya tu kwa kumaliza tu usumbufu wako, ama kuna aibu fulani anaiona, unaona jamaa anakutana naye mara kwa mara, ngoja nimalizane naye au tumchongo. So haitakuwa na chemistry hata na nyimbo ikitoka, hata promote pia na vitu kama hivyo. So in music you don't push too much. So nijaribu kwa reach out mtu mmoja, of course ndio nitaka tufanye nyimbo ambayo nafasi ambayo amefanya Jovio kwenye nyimbo ambayo tumetoka kusikiliza, alitakiwa kae msichana mmoja wa kike hapa, dada msanii mkubwa tu anaimba poa, na alikuwa yuko tayari kurekodi, lakini sio kwa muda huo, na mimi nikawa nataka tu project ikamilike, so maybe, lakini nishafanya kazi akina, nishafanya na Lina, nishafanya na Ruby, so nishafanya kazi tofauti tofauti, nadhani nimekuwa nikishirikiana nao vizuri sana.
Okay. Okay.
Yeah man.
Nice. Ushirikiano ambao mimi siuoni kwa DJ7 ni ule ambao watu wengi pia hatuuoni. Kuiona timu ya watu wa Konde Gang wanashirikiana na timu ya watu wa WCB, hata kama ni ma DJ. Unajua kuna ile mi 7 bana, ngoja tu nichape na Rayvanny one time moja hapa tumalize, unajua zile. Lakini ni kama tunatunza, sijui niseme ni tunatunza heshima au tunatunza brand au tunatunza nini. Lakini kuna kitu pia maybe huenda kikafanyika au hakiwezi kufanyika. Wewe unalizungumziaje 7 au ndo hizo chemistry?
Kama watu hamkutani sana na mzungumzi, ndio maana vitu vingi vinakuwa havitokei pia. Mara nyingi hizi kazi ambazo unaziona za mziki, nadhani hata kwenye biashara nyingine yoyote, Kama watu hamkutani na mzungumzi ni ngumu sana kufanya biashara pamoja. Ndio maana kwenye zile meet and greet mkikutana watu mnabadilishana namba, unajuana na meneja wa huyu, unajuana na msanii huyu, unajuana na director huyu, ndio waga zinaleta kazi nyingi zinatokea huko. So kwa sababu hao watu wa nyumba ya jirani, kwa sababu sisi nao hatukutani sana, ndio maana labda kazi nyingi pia hazitokei, lakini ikija kutokea tu tutafanya kazi, yani tutafanya kazi, yeah.
Yeah.
Ukamilisho wa albamu yako, naamini kuna changamoto nyingi sana zimetokea hapo, kwa sababu ni kwanza ina ngoma 14. Lakini pia nilichokigundua pia ni kwamba kuna artist wengi sana ni nje na Tanzania ambao umewashirikisha.
Yeah.
Kwa natamani hizi sessions zilikuwaje kuwaje, yani hapa kati Mbilinge mara unamchukua huyu Uganda, huyu Kenya, ilikuwaje kuwaje hapa kati? Ilikuwa ngumu sana kihivo au ilikuwaje?
Inahitaji nguvu ya ushawishi na maneno mengi, unajua yani damn, nimshukuru tu Mungu kwa sababu sio rahisi. Kwa mfano nyimbo kama nyimbo ya Butterfly, kuna Maudi Elka, kuna Finaf, kuna Spice Diana, wote hao ni wasichana ambao at the moment wote kwanza wana talent kubwa na wanafanya vizuri, you understand? Yani wanafanya vizuri, yani nakwambia wanawake ambao akianza tu kuimba unaendelea, tunataka uendelee kumsikiliza, kumsikiliza, kumsikiliza. Lakini nadhani nimekuwa na mahusiano mazuri na artist ambao nafanya nao kazi au ambao nakutana nao au popote ambapo mimi nikifika najaribu kuonyesha mimi ni mtu humble, yani niko hivyo, nimezaliwa hivyo. I'm humble, so yani ile nikikutana na mtu the way tunavyozungumza naona kwamba naweza tukafanya kazi pamoja.
Okay.
Nadhani hiyo imekuwa ikinisaidia sana pale ambapo ungekuwa kuna ugumu au ungeweza kuspend a lot kufanikisha mchongo, inakuwa ni rahisi sana. Kuwa humble au kununui kwa gharama yoyote, hakukupunguzia kitu chochote. So nadhani tukiwa humble kwenye kazi zetu inarahisisha vitu vingi sana.
Okay.
Yeah, man.
Kwenye press yako nilikuona unazungumza kuhusiana na dada mmoja rafiki yake Harmonize anaitwa Hamisa. Watu wengi sana, wengi wengi sana, wakati unatangaza kwamba niliona hata kwenye WhatsApp status yako wakati unawaita waandishi wa habari kwenye press ukaambia jamani, mimi nitakuja kuzungumza kuhusiana na Hamisa. Watu wakajua hivi ni Hamisa ni nani? No, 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 no. Ni nani anaitwa ile dada yake Diamond huyu?
Aha, Esma sio Hamisa.
Esma, sorry, sio Hamisa, samahani, Esma.
Yeah.
Ushanielewa uhusiano kati ya, nilikuwa namzungumzia Hamisa Mobetto maybe na nani na Ally Kamwe, so amenichukua.
Kwa sababu tumetoka kuongelea.
Tumekusa muda so mrefu.
Yes.
Esma, alafu ukamzungumzia tena Esma kwenye ile nani yako. Watu wakawa wanajinani, wanajimaliza wenyewe, na zimezuka story ni nyingi sana ambazo ukizisikiliza zinanyooka. Ni kweli walikuwa na mahusiano. Ni kweli. Yaani zimenyooka hivi. Yaani unaweza ukaambiwa kitu wewe mwenyewe upo kwenye system hapa hivi mimi sijui vitu, kumbe wewe ushaye kupitiwa na story kama hizi.
Wale Esma na Konde Boy ni marafiki. That's all I know. Ni marafiki, yani ni marafiki. Unajua, yani urafiki, kuna urafiki mwingine hata huwezi kuisha kama tofauti za, yani kwa mfano ngoja nikwambie kwamba maybe kama kulikuwa kuna tofauti yoyote ambayo ipo kati ya Konde Boy na Diamond, itakuwa ni tofauti ya kibiashara, sio personal. It's a business. Kama kwamba mimi na yeye, mimi na sisi hatufanye kazi pamoja za biashara yetu ya mziki tena. Hicho ndio tofauti iliyokuwepo, si ndio? Lakini hilo binadamu na familia na nini na historia haiwezi kufutika kwamba watu wamekuwa family, wametoka, wamefanya kazi pamoja kwa muda mwingi, na Harmonize hawezi kuiondoa hiyo story ya Wasafi kwenye maisha yake, sio?
Yeah.
So watu kama kina Esma ni watu ambao wakati yuko kule alikuwa na bang nao, wana kama familia hivi, unajua. Kwa hiyo ule urafiki haiwezi kuisha, na mara nyingi mimi tulikuwa tukikutana sehemu kubwa, tulikuwa tunakutana gym na tunasalimiana poa, na nadhani bado wanataniana, wanakutana, yani wanapigana simu, mshaona hivyo, japokuwa si mara zote, lakini ninachojua kwamba ni marafiki. Kwa hiyo sina taarifa yoyote kwamba ni mahusiano ya kimapenzi. Ninachojua kwamba mimi wale ni marafiki. Yeah, man.
Okay. Kumbe basi mimi nilifikiri juzi nilivyomwona Diamond amepost ile kwamba mimi tumetoka mbali na kina Harmonize, tumefanya hivi, na I thought ni brag. I thought ni brag, na watu wengi walifikiri Diamond ana brag. Lakini kwa jinsi ambavyo anavyozungumza Seven inaonekana kwamba Mambo mengi ambayo watu tunahisi ni personal hayako personal, ni issue ya kibiashara tu, kama nimekuelewa vizuri.
Yeah, it's a business.
Kwa hiyo
Ushirikiano wa kibiashara ndo haupo yani, lakini wale ni binadamu ambao wamekaa pamoja, wametengeneza vitu vingi pamoja, wametengeneza historia pamoja. Hiyo hauwezi kuiondoa kwenye historia, yani hauwezi kuiondoa, yani there was no way unaweza ukaikimbia historia yako, haiwezekani, si ndio?
Ndio.
So haina point eti tukikutana tu ni buyu buyu, tusiongee, tusisalimiane, hatufanye biashara pamoja, lakini urafiki, undugu unakuwepo.
Nice.
Ndio maisha yalivyo.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanahisi kuna fukuto fukuto la watu kutafutana kuindana bifu tupeane mikono, unawaambia nini sasa?
Mimi sina cha kusema, of course baba wawili wanaweza wakazungumzia hiyo zaidi, lakini hicho ndicho mimi nachokiona. Ndio maana usishangae kuona yani Esma kuwa rafiki na Konde Boy, yani kuna tatizo gani? Yani kuna maajabu gani? Wale kuna watu ambao wanafahamiana. Niliona picha yao moja miaka ya nyuma sana, yani sana sana, nadhani hata Konde Boy hata Yola ilikuwa haijatoka, wamepiga picha pamoja. So watu ambao wanafahamiana na ni marafiki.
Mi nina swali hapo hapo. Kuna kitu bado kina kliki kichwani kwangu. Umetujibu vizuri hapa kuhusiana na chemistry au watu nao pamoja ndo unaweza kufanya nao kazi kwa urahisi zaidi, si ndio? Lakini sidhani kwamba wote ambao umefanya nao kwenye album yako wote unakuwaga nao that close, lakini kuna ile communication ya hapa na pale, si ndio? Kwa I wonder up days huko, upcoming days tunaweza tukafanya kitu na Wasafi, anybody from there, coming days.
Why not? Why not?
Okay.
Ana yeah, inawezekana. Anybody, yeyote. Why not?
Okay.
Yani maisha yana mambo mengi ya kushangaza. Unajua maisha yana mambo mengi ya kushangaza na kwanza formula yenyewe yani kama wewe ni mfanyabiashara na wewe ni msanii, wewe ni mwanamuziki, wewe kwenye ile circle yoyote ya muziki upo, kuna kitu ambacho inabidi ukitangulize mbele, muziki kwanza. Yani hivyo vitu vingine inabidi vibaki pembeni. Yani muziki kwanza. Hata kwenye wanasema kuna hamna urafiki wa kudumu, lakini kuna biashara ya kudumu, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Yeah, so yani yes, yeah, kwa hiyo hiyo hapo inatosha tu kufanya kazi na mtu yoyote yule, msanii yoyote ile, kampuni yoyote ile, record label yoyote ile.
Hoja zinaitwa hizo. Hoja inabaki pale.
Okay.
Yeah man, yeah.
So DJ7, it's a vice versa ya DJ Khaled. Another one, right?
Yeah, of course DJ Khaled anatu inspire wengi. Unapoona ana perform kwenye tuzo kubwa sana na icons wa muziki wa dunia kama Jay-Z, damn. Inabidi tu ushangae, yani uone kwamba tuna safari ndefu sana ya kwenda. So inatumotivate, inatupa hali ya kuendelea kupambana na kuona kama tunaweza kufika hizo level. Tusiperform kwenye BET ama tusiperform kwenye yuko, lakini hata hizi Afrima tuziue, hata hizi TMA, DJ7 pale anadondoka labda na wasanii watatu, tuna perform nyimbo ambayo tumefanya pamoja.
Muhimu.
Yeah man, huwezi kujua maybe mwakani tutakuwepo pale yani.
Okay.
Yeah man, yeah.
We hope so.
Yeah, wake up so.
Kuna ngoma naomba mimi niichague, niicheze, chaguo langu hili.
Chaguo lako.
Inaitwa Peace and Love.
Okay.
Ni ya Seven, yuko na Ibra, yuko na Marisa Umndani. P the MC yupo pia.
Okay.
Bonge moja la kazi, bonge moja la kazi. Na nikumegee mtu ambaye anayesikiliza pia, mimi niliconnect, nilipiganisha shoti hapa. Kupatikana kwa P na vitu vingine kama hivyo. Alafu nilivyokuja kusikilizishwa hii kazi nikashangaa. Nikawa sielewi, yani nikajua kumbe ndo mimi ndo hichi ambacho mlikuwa mmepanga kufanya nyie watu.
Umepika chakula bila kuonja?
Bila kuona. Sasa nilivyokuja kupewa nikakataa. So mie bonge moja la ngoma.
Sijapika mie.
Isikilize hii hapa. Ipo namba 13 kwenye mpangilio wa album ya Seven. Naizungumzia Let Love Lead.
Yeah man.
Isikilize hii kazi hii hapa.
Zake kamdhuru mwenzake, zile kupigishana shoti kazini hazitakuwepo hizo vita kama hivi, yani kila kitu kinakuwa tu poa, yani hatubaguani kama mimi Simba, huyu Yanga, huyu chama fulani, huyu chama fulani.
Kuning'iniana roba tunaita.
We good, yani we good, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani, yani inakuwa haipo na tunafanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi, au sio?
Nice.
Peace and love. Yeah.
Let Love Lead.
Yeah, let love lead, bro.
Acha upendo utuongoze ndo album na ndo kitu ambacho kinatokea studio time hii hapa.
Yeah man. Yeah.
Ngoma nyingine ambayo inabidi tuicheze baada ya hii ni ngoma gani mwanangu?
Say Yes, DJ7 featuring Harmonize.
Baby say yeah, say yeah.
Come on.
Hatari hiyo chuma. Sema kama da.
Kama hiyo chuma hujaisikia hiyo, isikilize kwanza. Alafu
Kwa kikataa kila siku.
hii hapa.
Nimeona ndugu yangu.
Eh?
Nimeiona kabisa mimi. Na leo atakataa tena.
Well, mimi nilikuwa na promoting ngoma yangu.
Let love lead.
Inaitwa Haoni, nimefanya na Dayo. Ni moja ya ngoma ambayo imekuja kuwapendwa sana huko kwenye ma TikTok. Nimeona challenge zaidi ya 20,000 mpaka sasa hivi. Yaani video ambazo watu wamesnap wanaimba hiyo nyimbo 20,000 people.
Yeah.
So you can see the love ambayo watu wanaonyesha. So wakati nasema ukiangalia, of course, ukiangalia jinsi ambavyo nyimbo inazungumza na picha nilopost vinaendana, si ndio?
Of course.
She's blessed, the girl, she's blessed, of course. Ndio maana nimeweka pale, so nothing else.
Tuendelee kucheka au tuendelee kuuliza swali?
Ngoja, kuna kitu kitatokea afu nitakukumbusha. Nitakwambia nilikwambia kitatokea hiki.
Mimi sikupingi Mwinyi.
Wewe si unajua mimi yangu wanakataga hivi hivi.
Mimi sikupingi. Wanakataaga eh.
Wakirudi tena shughuli inakuwa ni nzito.
Sio mara moja wala mara mbili. Ni kwa nini huwa mnafanyaga hivi sometimes? Let's say labda ni kweli, lakini wengi sana huwa wanafanyaga like we are not dating. Kwa nini huwa mnafanyaga hivi?
Mnaweza mkawa washikaji lakini ampo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mna protect nini? Of course, naelewa.
Yes. Sasa inakuwaga hivyo mara nyingi, unajua kama ukiniona binti mzuri haimaanishi ndo tuko kwenye mahusiano, si ndio? Ujue mziki ambao unafanywa na watu wa hip hop, yani unakuwa na majibu mengi sana vitu ambavyo tunajiuliza kwenye maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Ukiona binti mzuri haimaanishi ndio nitamuoa. Ameimba nani? Mwana FA, sio?
Mwana
Sasa ukiona mimi napiga story na Posh Queen haimaanishi yeye ndo we are dating ama nini. Au haimaanishi kwamba mwanaume hawezi kuwa na rafiki na mtoto wa kike. Mimi rafiki yangu tumefanya hadi kazi pamoja, tulifanya bonge la Yacht Party last year.
Okay.
Bonge moja ya Yacht Party pale mji ukasimama kidogo. So ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye vitu tofauti tofauti.
Kwa hiyo una mahusiano yako mengine tofauti na hapo?
Mimi ni rafiki yangu, business partner kabisa sasa hizi.
No, tofauti na yeye sasa. Tofauti na yeye.
Marafiki wengine?
No, una
Ya nasema kwako wewe una mahusiano yako wewe tofauti na yeye, yani tumtoe.
Mimi niko single, sina mahusiano yoyote.
Na okay.
oh, wewe anataka kuumiza kichwa.
No. Uzuri ni kwamba I can handle them.
I'm single again.
I can handle them.
I'm single.
Watu wa namna hii tunawajua vizuri tu.
Sawa. Hii ngoma havina muda basi.
Wenyewe tunasema havina muda.
Kazi ambayo umesikiliza Say Yes ambayo Seven amemshirikisha Harmonize, kama unaangalia playlist ile, tracklist ni namba 1.
Yeah.
Yaani ukifika tu pale pap, popote pale ambapo imepandishwa hii album unaanza kuicheza hii kazi kabla kuzisikiliza nyingine.
Yeah.
Tusikilize moja ya mwisho maana tumewabless sana wenetu. Alafu pia waambie tunapataje hizi. Yaani mtu anaweza kukufuata wapi ili aweze kuona huu mzigo.
Yeah, link ipo kwenye bio yangu ya Instagram, DJ7 Worldwide. 7 ya maneno DJ, yani hiyo haina underscore, haina nini, ni DJ7 Worldwide. Neno moja tu, DJ7 Worldwide.
Okay.
So link iko kwenye bio yangu, lakini hata ukiingia Boomplay ukiandika DJ7 Worldwide utaona link, yani utaona direction nyimbo ziko kwenye Boomplay, Audiomack, Tidal, Deezer, Spotify na kila music digital platforms zote nyimbo zipo, yani zipo kwenye digital platforms zote. Hata ukishaza msemo, yani ngoma zipo kila mahali. So album imetoka ina ngoma 14 na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana. Leo nimetoka kuangalia kwenye chat za watu ambao wanasearchiwa sana, yani Tanzania nipo kama kwenye namba 5 ama 6 hapo. Yani mtu kuingia
Nice.
Nice.
Boomplay anamsearch DJ7, yuko kwenye level ya juu. Say Yes inafanya vizuri sana na almost 200,000 at the moment, so na tunaenda vizuri sana
Safi sana. Yaani ni Boomplay au ni wapi hapo?
Boomplay.
Boomplay peke yake ina watu 200,000.
Yeah, kwa sababu unajua hii pia imetoka kama first single kabla ya album nzima, one week kabla ya album kutoa, so ndio maana labda hata nani yake imekuwa kubwa sana.
Okay.
Ukiangalia sasa hivi nadhani kwenye YouTube inakimbia kama 300,000 na point hivi. So
Sema mzee wangu kweli usiache, kwa sababu mimi naamini sana kwenye ulimwengu, kwenye lugha ya dunia au ya ulimwengu ambao ni namba.
yeah, of course, of course.
Hazidanganyi. Namba hazidanganyi. Kama unapata namba kiasi hicho, tupige humo humo, kwa sababu humo kuna maeneo mengi sana ambayo yatakuja kukunufaisha muda si mrefu.
Of course, Mungu ataleta.
Pia hongera kwa sababu kijana kama Seven kuthubutu na kuwa na uthubutu huu inatuonesha pia kwamba kuna wengine wanaweza kujifunza kupitia yeye. Hongera. Ni nani ambaye ni role model wako?
Kwenye muziki
No, katika maisha tu inawezekana akawa ni mfanyabiashara, we ni mwanadamu.
Engo yoyote.
Yeah, mi role model wangu kwa kweli ni Mwana FA.
Sogelea mic hiyo.
Mwana FA.
Na ndio maana una quote vitu vingi sana kutoka kwake.
Na nimemsikiliza sana, ni mmoja wa wasanii ambao nilinunua albamu yake ya kwanza na mpaka leo nasikiliza ngoma zake. So ni msanii ambaye mimi mi napenda sana wauza maneno, wanasema wauza maneno wale watu ambao waandishi wazuri wa muziki wa hip hop. Ni wauza maneno wazuri sana. Yaani msanii yote wa hip hop anasifika kwa maneno yake anayo, alafu mambo ya tone sijui anavyo na nini vinakuja baadaye. So mimi ni muumini wake na napenda anachokifanya. Na ambapo amefanya transition kutoka kwenye muziki kwenda kwenye siasa mpaka sasa hivi ni naibu waziri. Namna ambavyo amekuwa, tunapungukiwa wasanii wazuri wa kufanya interviews nowadays wanapungua, na wasiwasi sijui hawa kina Mwana FA wakija kuacha kabisa itakuwaje, kwa sababu Mwana FA ni msanii ambaye interview yake yoyote, yani ukianza kumsikiliza mpaka unamaliza unakuwa lazima utakuwa umepata kitu.
Yeah.
So nowadays kuna watu wanaingia kwenye interview, unaweza ukamsikiliza usiondo, yani usielewe kwanza jamaa alikuwa, yani akishamaliza yani unasahau kila kile alichoongea. So mimi namfuatilia sana, ni mmoja wa watu ambao wanatumia akili nyingi kwenye kuzungumza na kuimba pia. Yeah.
Bana, kesho pia ni siku.